Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Kwanza, swala la Mkurabita ni mpango wa kurasimisha nini? Rasilimali. Kwa ufupi tu ni urasimishaji wa mashamba yasiyokuwa rasmi kuyarasimisha, wa biashara zisizokuwa rasmi kuzirasimisha. Sasa kwenye hapa Rungwe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umezungumza masuala ya chai, masuala ya parachichi, ingawa kwenye taarifa swala la parachichi halijajieleza na sisi hilo tunalipokea kwa sababu kila halmashauri ina mazingira yake. Sasa kwa Rungwe kuna swala la chai, kuna swala pia hili ambalo limecome up la maparachichi. Maeneo mengine nimekwenda Mkurabita hakuna hata hiyo mikopo. Lakini kwa Rungwe naomba niwapongeze kwa sababu hapa hata jedwali linaonyesha wakulima ambao wamerasimishwa 812 wamepata milioni 260, lakini 25 wamepata zaidi ya milioni 720, lakini na wengine 25 wamepata zaidi ya milioni 540. Hilo ninawapongeza sana. Kubwa la msingi hapa ni kwamba lazima tujiulize, hawa ni wengi sana. Sawa, wamepata, wamesaidiwa, lakini kiwango walichopata ni kidogo. Hawa wa mabenki ni wachache, kiwango walichopata ni kikubwa. Nimekuuliza nikachipu ni swali pale, ukasema benki zina taratibu zao, na ndio maana na mimi nimewaagiza wataalamu wangu wako hapa, ni vizuri kuwa na mfumo wa uwazi na ulio sahihi wa kuwa na MOU, makubaliano kati ya sisi Mkurabita na mabenki, taasisi zetu za kifedha, kwa maandishi, because government works on papers, kwa maandishi, ili tujue yale maandishi, ile MOU yetu ndio itakayotuwezesha sisi tujue wanapotoa mikopo kwa hizi hati miliki za kimila masharti yao ni yepi. Na ndio maana hapa sasa unakuta kwamba ni only watu 22 tu, lakini pesa waliopewa ni kubwa. Ina maana hawa 22 ni wachache, lakini angalau wameweza kuwapa mkopo. Lakini sisi tulionao ni wengi na tunahitaji tuwe na multiply effect. Sasa tunapokuwa na MOU na yale mabenki, kila kitu kitakuwa kwenye karatasi, na ina maana wananchi wetu hawatalalamika. Kwa hiyo hili ndio agizo ambalo narudia tena kulisisitiza kwa Mkurabita kuhakikisha kwamba tunafanya MOU na mabenki ili wakulima wetu wanaorasimishwa wenye hizi hati miliki za kimila masharti yao yawe ni masharti rafiki kwa wao kuweza kumudu kwa wingi na kuweza kupata hii mikopo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, yote haya tunayoyafanya, uelewa wa wananchi juu ya urasimishaji au juu ya Mkurabita uko kwa kiwango gani? Ninasema hivi kwa sababu urasimishaji huu ni wa muhimu sana kwa wakulima, kwa sababu kwanza unapunguza sana migogoro ya ardhi, na zamani tulikuwa na migogoro mingi sana. Unapunguza migogoro ya ardhi, wale wanawake wajane wanakuwa na haki ya kutambua haki zao, kupewa ile ardhi yao kama walikuwa wamedhulumiwa, si ndio? Lakini nyinyi Wanarungwe ninawapongeza tena kwa sababu hata hapa mahakama zinakubali Kupokea hizi hati miliki za kimila kutokana na taarifa yenu mliosema. Lakini pamoja na haya yote, wananchi wanauelewa gani juu ya urasimishaji huu? Elimu kwa umma inatakiwa sana.
Mimi naitwa Daktari Serapia Mgembe, ndio mtendaji mkuu wa Mkurabita, na nimefurahi leo hii nimekuja katika wilaya ya Rungwe na tumeambatana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utumishi na Utawala Bora. Kazi kubwa ambayo Naibu Waziri amekuja kufanya ni kufuatilia kazi ambazo Mkurabita inafanya kwa sababu tuko chini ya ofisi yake. Na hapa Rungwe kazi hii tumefanya toka mwaka 2012. Tulipima mashamba katika vijiji 19 mwanzoni, baadaye tukaja kupima katika vijiji 13. Kwa hiyo vijiji 32 ambavyo Mkurabita imefanya kazi hapa. Na nia ya serikali ambayo ningependa wananchi wote wafahamu kwamba nia ya serikali ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa sababu huko nyuma watu wengi walikuwa wanamiliki ardhi lakini hawajui wafanye nini zaidi ya kulima na kupata mazao kidogo. Na ili walime vizuri wanahitaji mitaji. Mitaji wanaipata wapi hawajui. Ndipo serikali ikasema kwamba lazima tuanzishe chombo ambacho kitawatoa kwenye kutumia ardhi tu katika kulima, lakini wapate mitaji ambayo watalima kilimo ambacho ni cha kibiashara. Kwa hiyo kazi ambayo tunaifanya baada ya kuwa tumetoa hati, tunawapa elimu ya namna ya kutumia hizo hati. Wakienda benki wafanye kitu gani? Wakienda kwenye taasisi nyingine yote wafanye kitu gani? Na leo nimeona wapo wananchi ambao bado hawajaelewa vizuri, na Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza sana swala la elimu kwa umma. Kwa kweli, kwa sababu muda ulikuwa mrefu, wengine wamesahau, lakini nitoe wito pia kwamba hii kazi ya elimu kwa umma isiachiwe tu Mkurabita peke yake, kwa sababu Mkurabita inakuja inafanya halafu inaondoka. Kwa hiyo wakati mwingine kurudi nyuma inaweza kaa ngumu kidogo. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa halmashauri, pale halmashauri kuna afisa ardhi ambayo ndo anafanya kazi yenyewe ya kufanya urasimishaji, lakini kuna afisa maendeleo ya jamii. Afisa maendeleo ya jamii siku zote kazi yake ni kuhakikisha kwamba wanajamii wale wanapata maendeleo. Kwa kila fursa inayotokea katika halmashauri, afisa maendeleo ya jamii ni wajibu wake kuwajulisha wanajamii. Kwa hiyo niombe sana maafisa maendeleo ya jamii popote pale Tanzania, wawe wa Rungwe, wawe kwenye halmashauri nyingine yoyote, wajue wanao wajibu wa kuwawezesha wananchi wetu hawa ambao tunawaita wanyonge, wajue wanatakiwa kufanya nini na hizo fursa waweze kuzitumia namna gani. Lakini pia tumeaswa sana habari ya kuingia makubaliano na mabenki, na yenyewe tumeichukua pia. Na nia hapa ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri anasisitiza ni kwamba wananchi wanatakiwa wajue, ili nikienda NMB natakiwa niwe na nini? Nikiwa tu na hati niende inatosha? Kwa sababu watu ambao wapo ambao wanaenda alafu hawapati chochote, wanasema tumekataliwa au hati zinakataliwa. Kumbe sio hati zinakataliwa, lakini unatakiwa uende na nini? Uandike andiko la namna gani? Sasa hapo ndipo ambapo wananchi wetu wengi wanaferi. Kwa hiyo niwaombe tena maafisa maendeleo jamii wasaidie hata kwenye eneo lile, ili wahakikishe mtu anaenda benki ana kijiandiko chake kinachosema nalima eka fulani, nitapanda 1 2 3, nategemea nivune namna gani, na nikivuna nitalipa mkopo huu namna gani, kwa sababu ile fedha ni ya biashara inazunguka. Tusaidiane wote kama Watanzania kuhakikisha kwamba hiyo hela inayopatikana inazunguka na kwa wengine na kwa wengine, na kila mmoja atakuwa ameshiriki kufanya maendeleo ya mwenzake. Sisi kama Mkurabita tunaendelea kuahidi kwamba kazi ambayo tumeianza tutaendelea kuifanya, na mimi kama mtendaji mkuu kiukweli nasikia fahari napoona kuna watu wametoka wameenda vizuri ambao walipita kwenye mikono ya urasimishaji, na nitaendelea kutekeleza hili siku zote ambazo Mungu atanijalia kubaki katika nafasi hii.
Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.